Wa Biblia yako sasa, na Biblia yako iwe wazi kutoka kwenye kile kitabu cha Marko, tuanze cha Yakobo sura ile ya 2 mstari wa 14, tuanzia pale na kuendelea mpaka mstari wa 17.
Yakobo sura ya 2 mstari wa 14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema anayo imani
lakini hana matendo?
lakini hana matendo?
Je, ile imani yake yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo, imekufa nafsini mwake.
Imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Andika kichwa cha somo, imani yenye matendo. Biblia inaeleza kwa habari ya umuhimu wa imani kama kiunganishi cha mtu na Mungu. Mungu ni roho, na ili tuweze kupokea kutoka kwa Mungu lazima na sisi tuwe rohoni, na mambo ya rohoni yanaendeshwa kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo hayajaonekana kwa macho ya damu na nyama. Sasa ili uweze kuwa mtu wa rohoni ni lazima uwe na imani. Lakini imani haijalenga kukamilisha vitu vya rohoni rohoni. Imelenga kukamilisha vitu vya rohoni mwilini. Ukamilifu wa imani haupo kwenye roho. Ukamilifu wa imani upo kwenye mwili. Mwamini anapoamini katika roho anatarajia, na uhakika wake sio wa mambo ya rohoni. Anakuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo yatakayoonekana mwilini. Rohoni anaamini ya kwamba imekwisha kutokea, imekwisha kutokea, lakini ukamilifu wake ni wa mwilini. Na muamini Mungu ya kwamba mimi ni mama wa watoto wengi, ni jambo la rohoni, lakini unatarajia vitokee mwilini. Kwa ukamilifu wa imani haupo kwenye vitu vya rohoni. Biblia inasema ukamilifu wa imani upo kwenye matendo ya mwili. Kwa maana gani? Cha rohoni uje ukionyeshe mwilini, ndio ukamilifu wa imani. Unaposikia Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake, nini maana yake? Imani haiwezi kamilika kama ulichokiamini huwezi ukakionyesha mwilini. Imani bado haijakamilika. Imani inakamilikaje? Kila mtu alichokiona rohoni. Umeona nini rohoni? Umeona ushindi. Ule ushindi uonekane mwilini. Rohoni umeona nini? Rohoni ulichokiona tukione pia kwenye mawazo. Mawazo ni kitu cha ndani, lakini huwa kinatengeneza mambo ya nje. Unawaza nini? Imani. Tutaona Petro alimwamini Yesu, lakini matendo yake yalimkana Yesu. Imani ikabatilika. Petro alimwamini Yesu. Tena akauliza, Petro, wanipenda? Akasema ndio nakupenda.
Rudia tena Yesu, Petro, wanipenda? Mara baada ya kurudia tena akasema, lisha kondoo zangu. Aliamini Petro ya kwamba anampenda Yesu. Na Biblia inaonyesha kwamba Yesu alimpenda sana Yohana, lakini Petro alimpenda sana Yesu. Lakini upendo wake haukuenda hadi kwenye matendo. Kwa hiyo upendo wake haukukamilishwa. Kama ukishindwa kufanya jambo la rohoni mwilini, la rohoni limebatilika. Petro alimpenda Yesu, lakini imani haikukamilishwa kwa sababu alishindwa kuonyesha kilichopo rohoni mwilini. Alishindwa kuonyesha kilichopo rohoni mwilini. Imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Tufungue kitabu cha Marko.
Amen.
Marko 14, soma kuanzia mstari wa 66 hadi mstari wa 72.
Marko sura ya 14 mstari wa 66.
66. Yes.
Amen. Na Petro alikuwa behewani, akaja mmoja wa vijana wa kuhani mkuu, akamwona Petro akikota moto, akamkazia macho, akasema, wewe nawe ulikuwako pamoja na yule Mnazareti Yesu. Akakana akasema, sijui wala sisikii unayosema wewe.
Sijui wala sisikii unayoyasema wewe.
Sijui wala sisikii unayosema wewe. Akatoka nje hata ukumbini, jogoo akawika. Na yule kijakazi akamwona tena, akaanza tena kumwambia waliosimama pale, huyu ni mmoja wao. Akakana tena. Kitambo kidogo tena wale waliosimama pale wakamwambia Petro, hakika u mmoja wao, kwa sababu u Mgalilaya wewe. Akaanza kulaani na kuapiza, simjui mtu huyu.
Akaanza kulaani na kuapiza, simjui mtu huyu.
Akaanza kulaani na kuapiza, simjui mtu huyu
Ehe.
unayemnena.
Ehe.
Na mara jogoo akawika mara ya pili. Petro akalikumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Na alipofikiri akalia.
Akalia. Imani alishindwa kuileta kwenye nini? Kwenye matendo, kitu cha rohoni. Unaamini ya kwamba unanipenda Petro? Ndio. Petro, unaamini unanipenda? Yes, naamini nakupenda. Haya, akaulizwa tena, Petro, unaamini? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Imani ikamilishwe kwenye matendo. Unachokiamini kikija kwenye ulimwengu wa mwili kiwe vile vile, ukiri ule ule, matendo yale yale. Petro, unanipenda? Ndio. Mambo ya rohoni? Ndio. Mwilini anasemaje? Simjui mtu. Anaapa, simjui. Kwa nyapo zote anapaza sauti, simjui mtu huyo. Imani imekosa nini? Matendo. Imani ya Petro kumpenda Mungu, kumpenda Yesu, ingekamilika pale ambapo wangeuliza, wewe ni mmojawapo kati ya wale wanafunzi wake. Angesema ndio, ni ukweli, tena naitwa Petro, nipo tayari kufa na Bwana wangu, mimi naitwa Petro. Lakini imani sio kitu kidogo, kwa sababu imani hujaribiwa kwenye matendo. Imani, matendo ni nini? Matendo ni nini? Watu wanadhani imani, wanaposema imani pasipo matendo imekufa. Imani na matendo ni nini? Imani uilete kwenye mazingira ya kawaida, ndio matendo. Imani uilete kwenye mazingira ya kawaida. Unaamini kwamba hii bahasha ya zambarau inaweza kuwa nyekundu? Unaamini?
Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini kwamba kwa jina la Yesu bahasha hii ya zambarau inaweza ikawa nyekundu? Wangapi wanaamini kwa jina la Yesu? Nyosha mkono juu. Haya, ibadilishe. 1 2 3, twende. Ushasema umeifungia. Haya, nyanyua. Ya rangi gani? Sasa mbona haijawa nyekundu? Unaamini ya kwamba hii bahasha inaweza ikawa nyekundu? Unaamini? Haya, igeuze. Igeuze. Kwenye ulimwengu wa roho unaona nyekundu. Sasa hizi ni ya rangi gani? Katika ulimwengu wa roho unaiona? Sasa imani inathibitika pale ambapo unachokiona kwenye ulimwengu wa roho tutakiona kwenye nini? Kwenye matendo. Kwa hiyo wewe bado imani unayo, lakini sio ya kubadilisha hii bahasha ya zambarau kuwa nyekundu. Kwa sababu gani? Ukiangalia naanzaje hapo? Bahasha hii nyekundu, nyekundu hii, wewe unaionaje? Unaionaje? Umeona hii bahasha ni ya rangi gani? Bado kwako wewe hii bahasha ni ya zambarau. Ni mpaka itakapokuwa nyekundu ndani yako ndipo na hii bahasha inaweza kubadilika. Lakini kuna mazingira ndio yanayofanya hii bahasha ya zambarau kwako ibaki kuwa ya zambarau. Unaanza kujiuliza, nyekundu inaanzaje? Labda nifungie kesho yake ndio nione nyekundu. Maswali, kwa sababu gani? Mazingira, unaathiriwa na nini? Na mazingira. Na ndio maana watu wanasema una imani, imani yako ina viwango gani katika jaribu unalolipitia? Mwingine anaweza akaamini akawa na uhakika kabisa hii UTI ninapona, UTI hana shida. Akishaambiwa tu ugonjwa mwingine anasema hapana. Ukishasema hapana, umeondoa imani. Imani haiwezi thibitika kama hakuna matendo. Matendo ni nini? Ni kuleta ulichokiamini rohoni kipate uhakika huku mwilini. Na ndio maana Biblia inaeleza katika kitabu cha Warumi nadhani 1:17 kama sikosei. Nasemaje? Warumi 1:17 nasemaje?
Warumi 1:17 inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake
Haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake kutoka imani hata imani,
toka imani hata imani, imani, ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa nini?
Kwa imani
Imani. Haki ya Mungu hudhihirika kutoka imani hata imani.
hata imani.
Nini maana yake? Ipo imani ya kuifanya hii bahasha ya zambarau iwe nyekundu. Kama hiyo imani bado utaendelea kuitafuta imani, ipo siku imani ikikolea itaibadilisha hii bahasha kuwa nyekundu. Lakini kwa sasa hata anayenisikiliza anasema haiwezekani. Kwa sababu gani? Imani haijakuwa ndani yake kutoka imani hata imani. Imani hata imani unaionea wapi? Kwenye matendo. Unamwamini Mungu kwa kiwango gani? Je, katika hicho kiwango umekiweka kwenye matendo? Ukisha ukaamini ukaweka kwenye matendo, imani ndio imekamilika. Imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Kuna mtu mmoja anielewa? Unamwamini Mungu? Yes. Sasa naomba nikuulize, nitafanyaje mpaka hii bahasha ya zambarau iwe nyekundu? Ni lazima niongeze imani. Ninavyozidi kuongeza imani ndio naanza kuona mambo ya rohoni yanawezekana mwilini. Usipoongeza imani utaona ya rohoni yanabaki kuwa ya rohoni, ya mwilini yanabaki kuwa Ya mwilini, hapo hakuna imani. Imani pasipo matendo, yani unachokiamini ndani kama hakiwezi pata nafasi nje, hiyo imani haijakamilika. Nini maana yake? Unahitaji imani iongezeke kwa ajili ya kuzalia muujiza. Kuna miujiza haiwezi kutokea ndani yako mpaka umeipandisha imani yako. Imani inakujaje? Imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Kusikia kutoka nako na nini? Ukishaanza kusikia, ukianza kusoma neno la Kristo, ndio utajua kwamba hii bahasha inaweza ikawa zambarau leo, lakini ndani ya dakika moja ikawa nyekundu. Ni mpaka pale ambapo usome neno, imani iumbike. Imani huja kwa kusikia, kusikia kutoka nako na neno la Kristo. Kabla haujalisikia neno la Kristo, utajiuliza maswali wewe kuhusu hii bahasha kwa nyekundu, mbona kuchanganyikiwa? Itakuwaje nyekundu? Inakuwaje? Yaani pia nyekundu ama tunaivundika yoze ndio igeuke nyekundu. Utajiuliza maswali yote. Kwa sababu gani? Hujasoma neno kuamini ya kwamba hali ya umaskini ulio nayo kufumba na kufumbua unaweza kuwa tajiri. Hujasoma neno kuamini ya kwamba ugonjwa ulio nao mara kufumba na kufumbua unaenda hospitali wanakuambia wewe ni mzima. Hujasoma neno bado. Kabla ya kusoma neno hauwezi jua kama vitu vitatokea. Lakini ukisoma neno, imani unaipeleka kwenye matendo kupitia neno. Ukisoma neno, neno likijaa kwa wingi ndani yako, unaanza kuona vitu vya zambarau ndani yako kama vyekundu. Halafu unapoendelea kusoma neno unaanza kuona ni ukweli zambarau ni nyekundu, na ndivyo itakavyokuwa. Kabla ya kusoma neno unasema nyekundu inakuwaje, inaanzaje? Imani isipoletwa kwenye mwili ama kwenye mazingira bado haijakamilika. Mwambie jirani yako, imani
Imani
isipoweza kuja kwenye matendo,
isipoweza kuja kwenye matendo, kwenye mazingira unayoyapitia,
kwenye mazingira unayoyapitia, bado haijakamilika.
bado haijakamilika.
Mwambie jirani, imani ya kubarikiwa usipoiweka kwenye maisha yako,
Jirani ya kubarikiwa usipoiweka kwenye maisha yako
ukaona inawezekana kubarikiwa leo,
ukaona inawezekana kubarikiwa leo, hiyo imani haijakamilika.
hiyo imani haijakamilika. Imani hukamilishwa kwa matendo.
Imani hukamilishwa kwa matendo.
Nini maana ya matendo?
Nini maana ya matendo?
Unachokiamini ukifanyie kazi kwenye mazingira.
Unachokiamini ukifanyie kazi kwenye mazingira.
Nini maana yake? Wengi wanaliamini neno, wanaamini Biblia, wanasoma maandiko, wanamwamini Mungu, lakini wanashindwa kukamilisha kile wanachokiamini kukiapply kwenye mazingira. Haamini ya kwamba anaweza akaenda polisi akajieleza kwa msaada wa Roho Mtakatifu akaachiwa. Anaamini ya kwamba bwana, hapa ngoja niandae karushwa mkono wa kushoto nimalize mambo haraka. Imani imekosa nafasi. Unawaachia maswali hadi watu wa polisi kwamba na huyu mtu wa rohoni naye anatoa rushwa, kwa sababu haimaanishi hawajui kweli, wanaijua kweli, kwa sababu umeshindwa kuileta imani kwenye matendo. Imani pasipo matendo imekufa. Fungua katika kitabu cha Marko tena sura ya 5 mstari wa 25 hadi 43. Marko sura ya 5. Marko sura ya 5.
Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 43.
Hebu anza wa 25, endelea mpaka nitakapokuambia stop.
Amina.
Haya.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12
Ehe.
na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Eh. Eh. Eh.
Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Eh.
Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
Aliligusa vazi lake, maana alisema
Nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu
Akafahamu.
hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zake zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya.
Imani yako imekuponya.
Imekuponya.
Sasa angalia, tunaona habari ya huyu mama aliyetokwa na damu kwa miaka mingapi? Kwa miaka mingapi kanisa? Paza sauti. Amesema akahangaika kwa madaktari, akahangaika kwa waganga, asipate msaada. Lakini akajisemea imani. Sasa hiyo anajisemea moyoni mwake ni imani. Haleluya. Kwamba nitakapoenda kugusa pinde la vazi la Yesu nitapona. Hiyo ni imani. Lakini bado haijawa kwenye nini? Kwenye matendo. Alipoenda kugusa, anaunganisha vitu vya rohoni mwilini. Ndio changamoto kubwa inayotupata Wakristo. Tunaamini sana lakini tunashindwa kuvileta tunavyoviamini rohoni vije mwilini. Hiyo ndio challenge. Wewe ni muamini ndio, unamwamini Yesu ndio, no problem. Hamisha unachokiamini rohoni kije mwilini. Hiyo ndio changamoto. Namuona kabisa mme wangu, yani namuona, mlete sasa. Mlete aje tumuone huyu kaja kukuoa. Mlete. Yaani naliona duka kubwa, naona watu wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, naacha na mahela, wanabeba tu vitu wanaondoka, wanaacha. Leta sasa duka tulione. Kwa sababu kila unachokiamini lazima tufanye kama huyu mama. Mama akaenda, anakifanya, ameitoa imani kwenye roho, anaipeleka mwilini. Anasema imani pasipo matendo imekufa. Anasema nitaenda, nitagusa vazi. Kitu hiyo imekufa siku hizi kanisani. Watu hata hawajui ya kwamba wanaweza wakasema nikigusa spika Bwana ataniponya. Ukiamini ukigusa unapona.
Yes.
Kwa sababu Mungu anavutiwa na imani yenye matendo. Imani lazima iwe kwenye matendo. Tumesoma ile Yakobo anasema hivi, kuna haja gani mtu anakuja anakuambia hivi ana njaa, ana njaa, ana njaa, alafu namwambia nenda tu, alafu nasema wewe ni mtu wa imani, hukumsaidia. Msaidie, imani yako utakuwa umeiweka kwenye matendo. Tukuone ukimsaidia mtu ajue wewe ni mtu wa imani. Huyu mama alijisemea nafsini mwake kwamba mimi nikiligusa vize ile upande ule upinde wa vazi la Yesu nitapona. Muujiza wake ulikuwa sio kwenye kujisemea, muujiza wake ulikuwa ni kwenda kwenye kushika lile vazi. Wakati anashika akiamini ya kwamba leo something is happening to my body. Kuna kitu kinaendelea kwenye mwili wangu, kuna kitu kuna kifanyika kwenye mwili, kuna damu inakauka ndani ya mwili wangu.
Amen.
Hatujaona mtu anayesema mimi nikikanyaga tu kanisani amani ya moyo lazima nishikilie. Hatujaona. Hatujaona. Mtu anajua tu Mungu, Yesu mfalme wa amani. Haya, Yesu ni mfalme wa amani. Hiyo imani itatokaje kwa mfalme ije kwako? Ni lazima mtu mmoja aweke imani kwenye matendo. Nini maana yake? Yanahitajika matendo ya imani. Matendo ya imani. Matendo ya imani yanapigwa na nini? Matendo ya imani, hii dunia na yenyewe ina fomati yake. Unapoleta imani kwenye dunia hii, unaleta format mpya.
Kwenye format inayoendelea lazima kuwe kuna vita. Hii dunia na yenyewe ina utaratibu wake, ina namna zake. Ili uweze kushinda lazima ukubali, ujue ya kwamba hiyo vita inayoendelea, hiyo vita ni kuleta imani kwenye mazingira unayoyapitia. Nini maana yake? Kipindi watu hawapo kabisa, dunia inakwambiaje? Kule unaona kule ni hamna mtu kule. Dunia inakwambiaje? Ukifungua duka hapa utaingia hasara kwa sababu hakuna watu wanaopita. Ni utaratibu wa dunia hii. Ukitaka kufungua duka inabidi uende ukafungulie kule kwenye magenge ambako watu wengi wanafanya nini? Wanapita. Lakini kwa taarifa yako, miaka 300 iliyopita kwenye magenge kule kulikuwa poli. Alijitokeza mtu wa imani akajengeza genge lake pale. Wasio na imani wakaja kujenga magenge pembeni. Wasio imani wenyewe wanakuja kuendeleza genge la pili, naye anaweka la tatu. Kwa sababu gani? Hana imani ya kwamba akienda kulijenga kule watu watakuja. Wacha nianze hapa. Lakini kwa taarifa yako, hapo magenge unapopaona kuna mtu mmoja alianzisha kujenga duka. Hapo Kariakoo kuna mtu mmoja mwenye imani alianzisha kujenga duka Kariakoo, na wengine wakafuata na wengine wakafuata, hadi wengine wote wanajua kitu nikitaka kununua ni lazima niende Kariakoo. Kuna mtu mmoja mwenye imani alianza kuweka imani kwenye matendo. Hata wewe unaweza ukaanzisha mahali popote chochote kwa imani na watu wakakufuata. Unaweza ukaenda kuanzisha duka pale la nyanya, watu wakafuata, akasema siku hizi nyanya zinapatikana kule mabondeni kule. Imani lazima ukubali kupigana na mazingira, na hayo mazingira uyashinde, ndio imani. Kwa sababu mazingira yana written document, yana kila kitu kimeandikwa kwenye mazingira. Kila mazingira yana maelekezo yake. Hakuna mazingira yasiyo na maelekezo. Na changamoto kubwa ni kwamba dunia hii tunapambana kwa sababu gani? Tunataka kuleta vyote vikae vifanye kazi, visaidiane. Mambo ya imani hayawezi saidiwa na mazingira. Wacha niwe napambana huku napambana, na wengine wanasemaga maana ujisaidie na Mungu naye atakusaidia. Wapi ameandika? Wapi? Ni wapi aliposema ujisaidie na Mungu atakusaidia? Wacha niwe napambana, Mungu atakuja kunikuta kwenye mapambano. Wapi aliandika? Wapi aliandika? Wapi aliandika? Hamna. Mungu anataka wewe, kama unataka kupambana, upambane moja kwa moja kwa njia yake, sio njia nyingine, kwa njia yake. Umwambie Mungu, mimi naanza, ninakuamini wewe kwa 100%, naanza na wewe na upako wa Alfa, njoo bariki kazi ya mikono yangu. Mimi naanza, nimekuamini wewe, hata kama haionyeshi dalili. Watu wengi wanasema wana imani, lakini hawana imani, kwa sababu wanatiwa nguvu na dalili za mafanikio. Mtu akiona dalili ndio anasema, oh haleluya, namwamini Bwana, namwamini. Kumbe vitu vilishatokea. Ukiona mtu anakiri namwamini Bwana, namwamini Mungu, yani unasema huyu mtu ameshaanza kuleta imani kwenye matendo, kumbe ameona dalili. Ameona dalili. Mwaka huu nitavuka, nitavuka. Kumbe upato wako unasubiria kupokea wiki ijayo. Sasa utaachaje kuvuka? Zamu yako kupokea upato wiki ijayo. Leo unaanza kujiongelesha maneno ya imani. Sio imani hiyo. Wewe upato unapokea milioni 3. Namwamini Mungu, hakika nitapata tu smartphone ya shilingi 200,000. Wewe unapokea milioni 3, unashindaje kununua smartphone ya 200,000? Utakuwa ni pepo la umaskini imekushikilia. Sio na tunanunua tu. Wengi wanaamini kwa kuziona dalili. Mazingira yakikaa kimya, imani ya watu wengi hukaa kimya. Wengi wanataka imani isapotiwe na mazingira. Mazingira haya hayawezi kufanya chochote kwenye imani, kwa sababu ni vitu viwili tofauti, ni ulimwengu tofauti. Na ndio ukitaka kujua kwamba hivi yule mama aliyekuwa akitokwa na damu kwa miaka 12 angeenda kwa daktari wake akisema nataka nende nikauguse vazi upinde wa Yesu, watakuelewa? Angemuelewa daktari?
Uende wewe saizi hapo naumwa hospitali, unaambia naumwa tumbo, anaambia sasa sikia, anaambia daktari, nataka niende nikaguse koti la Pastor Myamba, nikiligusa Bwana ataniponya. Daktari atakuelewa. Kwa sababu gani? Na yeye ana mfumo wake wa namna ya tumbo kupona, na wewe una taratibu zako katika roho kujua namna gani tumbo litapona. Kwa ni lazima mmoja aharibu mfumo wa mwenzie. Ni lazima mmoja aharibu mfumo wa mwenzie ili aweze kumkaribisha Mungu hapo kati. Yaani ukitaka kumleta Mungu kwenye matendo, imani yako kwenye matendo, ni lazima kwanza uharibu mfumo wa dunia hii, uende kinyume na mfumo wa dunia hii. Ndipo hapo utaiona imani kwenye nini? Nje ya hapo huwezi. Ukiona unaongea mambo ya imani kwa daktari na anakuelewa na daktari wewe hajaokoka, ujue unachokiongea sio imani. Sio imani. Imani kwenye matendo ni kitu kinachozaliwa ndani ya mtu. Nimemwamini Mungu, nimepona ugonjwa huu. Halafu eti wewe ndio unayetakiwa ujue hiyo dawa uendelee nayo ama usiendelee nayo. Kwa sababu imani inazaliwa ndani ya mtu. Halafu hiyo imani lazima ije kwenye matendo. Kama umeshindwa kuleta imani kwenye matendo, usiache dawa, utakufa. Ni lazima mtu mmoja imani izaliwe ndani yake ya kwamba mimi hata nikiacha dawa niko salama. Hapo ndio utapona. Imani huwa haiji kupokea maelekezo kwa mchungaji. Mchungaji, umeniombea, ninaamini nimepona, niendelee kunywa dawa? Hiyo bado imani haijakamilika. Imani huwezi kuja kumuuliza mchungaji, mchungaji ushaniombea, kwa dawa niache ama nisiache? Imani, matendo ya imani hayafuati maelekezo ya mwanadamu ama ya mtumishi. Lazima kitu kizaliwe ndani. Ndio imani. Hello. Hello. Ndio imani. Mimi siumwi malaria. Aha. Ukiumwa malaria usijiulize kwa nini unaumwa malaria. Aha. Nyanyua imani ya kutokuumwa malaria. Mimi siumwi magonjwa yote. Wewe ukiumwa usijilaumu. Nyanyua imani ya kutokuumwa. Nyanyua imani ya kutokufanya nini? Hivi mchungaji, mimi naumwa, niende hospitali? Nenda. Kwa sababu gani? Kutokwenda hospitali lazima kuanzie ndani yako, uamini ya kwamba mimi siendi hospitali, mimi napona kwa jina la Yesu. Huwezi pata maelekezo ya imani kutoka kwa mtu mwingine. Ni lazima imani chanzo chake iwe ni kusikia. Halafu ukisikia, imani ndio iumbike ndani yako, ndio ifanye kazi. Umeelewa mahesabu? Umeelewa mahesabu? Nikikwambia umepona, acha kunywa dawa, maana yake nini? Ni lazima hili neno liingie ndani yako, uliamini, ulilete kwenye mazingira, ndio uache. Ndio mchakato ulivyo. Lakini unaweza kusema, kwa niache? Kweli una uhakika mchungaji? Una uhakika niache? Ho ho, zele kafa. Sasa imani ni ya nani? Ni ya kwangu, ni ya kwako? Lazima imani iwe ni ya mtu. Ndio maana Yesu akawa anatamani kuachilia muujiza. Anauliza, unaamini? Naamini. Anaambia pokea sawa sawa na unavyo amini. Kwa sababu gani? Ile kitendo cha ukiri umeleta imani kwenye mazingira. Umeambia mazingira. Come on, kuna mtu mmoja ananielewa? Nini maana yake? Kuiongelesha mazingira pia ni kuileta imani kwenye mazingira. Unaileta imani kwenye matendo. Tusikie watu wakiongelesha umaskini. Wewe umaskini sio wa kwangu, mimi ni tajiri, mimi sio maskini. Unaitoa imani kwenye maneno ya ndani, unaileta kwenye matendo. Lakini ukishindwa kuiongelesha mazingira ya kwamba wewe sio maskini, wewe ni tajiri, ukishindwa, umeshindwa kuitoa imani ukaipeleka kwenye matendo. Imani lazima iwe na matendo. Unachokiamini ukishindwa kukiongea, hujakiweka kwenye matendo bado. Unachokiamini kiongee, speak out, ongea. Wewe ni mshindi.
Lazima uongee kwamba mimi ni mshindi kwa jina la Yesu. Umetoa ushindi, ile imani umeiweka kwenye matendo. Wewe ni mshindi. Umetoa imani umeweka kwenye nini? Na unapotembea tuone unatembea kiushindi. Sio unatembea mimi ni mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Ni mshindi. Ni msami ni mshindi. Ni mshindi. Okay, kama ni mshindi tembea kama mshindi. Ongea kama mshindi. Hapo ni kuileta imani kwenye nini? Kwenye matendo. Wewe ni mbarikiwa. Tembea kama mbarikiwa. Watu wengi wanashindwa kuleta imani kwenye matendo. Wewe ni mshindi. Wangapi mmebarikiwa hapa? Mbona baraka tuzioni kwenye matendo? Ni lazima ujifunze kuachilia matendo ya imani. Kama umebarikiwa, onyesha umebarikiwa. Tupe soda hapa leo tunywe. Ndio matendo ya imani hapa ya watu waliobarikiwa. Tupe soda. Mimi nimebarikiwa. Kunywa soda. Umetoa neno la imani, umeleta kwenye matendo. Imani imekamilika. So mimi nimebarikiwa afu nashinda nikitoa wewe anaja wewe. Hamna imani hapo. Imani lazima iambatane na nini? Sisi ni washindi. Lazima iambatane na matendo. Subiria kwanza nikusomee sehemu moja, utanielewa. Subiria kwanza. Subiria. Subiria. Tusome sehemu mbili. Ya kwanza tusome Mathayo 14 mstari ule wa 23.
Mathayo sura ya 14 mstari wa 23 nasema, naye alipokwisha kuwaaga makutano,
Naye alipokwisha kuyaga makutano,
alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba, na kulikuwako jioni, alikuwako huko peke yake. Niendelee.
Endelea.
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa na mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya
Akaenda juu miguu juu ya nini?
bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Ikiwa ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji.
Juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili amwendee Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa.
Alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema,
Akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe.
Bwana niokoe. Lakini hatua kadhaa alizipiga. Tuone Yesu anasemaje.
Mara Yesu akanyoosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba haba, mbona uliona shaka?
Ewe mwenye imani, mbona uliona shaka? Shaka ni kitu cha roho, cha mwilini, sio cha rohoni. Haleluya. Wewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Shaka ni kitu cha wapi? Cha mwilini, cha rohoni? Ukiona shaka mwilini unaua vya rohoni. Shaka ni kitu cha mwilini. Nimeona shaka. Petro alitembea kiroho kwa dakika chache, sio kwa sekunde. Alimwona Yesu, hakuangalia mazingira. Sawa sawa. Akapiga hatua, hatua, hatua. Alipoona upepo tu akamsahau Yesu, akaanza kutafuta nini? Mazingira. Niko juu ya maji. Alipoanza kuangalia mazingira, hapo hapo akaanza kufanya nini? Kuzama. Sikiza nikuambie, kuna mambo mengi unayazamisha kwenye maisha yako kwa kuyaangalia mazingira. Kuna mambo mengi unazamisha kwenye biashara yako kwa kuangalia mazingira. Kuna hasara nyingi unaziingia kwa kuangalia mazingira. Kuna watu wa maana unawapoteza kwa kuangalia mazingira. Mazingira hayajawahi kushikilia imani. Mazingira hayajawahi kushikilia imani. Ni lazima uje na imani yako kuyaathiri mazingira. Mazingira yenyewe hayaishi kwa imani. Maisha, mazingira hayaishi.
Ni lazima utoke na imani kuja kuyaathiri mazingira, yasikie kitu cha ndani. Petro ametembea, alipoona shaka hapo hapo akaanza kufanya nini? Hata wewe ukiona shaka kwa jambo lolote, hapo hapo unaanza kufanya nini? Kuzama. Halo.
Amen.
Matajiri mpo? Washindi mpo? Haya maneno ni ya rohoni, ya mwilini. Ili yakamilike lazima yaje wapi? Lazima yaletwe mwilini tuone ushindi. Ni ngumu sana kufanya mambo ya rohoni rohoni. Lazima mambo ya rohoni yakamilishwe wapi? Mwilini. Ndio maana sasa imani pasipo matendo ya mwili yamefanya nini? Yamekufa. Kisoma kitabu cha Mwanzo sura 22, nataka kufungua Mwanzo sura 22, anza mstari wa kwanza.
Nikianza ile mstari wa kwanza nasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
Alimjaribu Ibrahim. Ndio.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Yes.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yu wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyoosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni, akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshe kijana wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Sasa ninajua kwamba unafanya nini?
Unamcha Mungu.
Unamcha Mungu. Baada ya kuwa amefanya imani kwenye nini? Ameondoka, anasema sasa ninajua kwamba unamcha Mungu. Kwa sababu hapo ukisema hivi, wangapi wanamcha Mungu? Tutanyosha wote mikono, si ndivyo? Tendo la kumcha Mungu ndio linalokamilisha imani ya kwamba unamcha Mungu. Tendo, imani iko kwenye matendo, haipo kwenye maneno. Imani haipo kwenye ukiri wa imani. Ukiri wa imani ni jambo la kwanza. Kutenda unachokikiri ni jambo la ukamilifu. Unachokikiri lazima ukitende. Kwa nini kanisa linaonekana halina imani? Kwa sababu kanisa linakiri hichi, linatenda hiki. Unachokikiri sio unachokiishi. Unaamini hiki, lakini kwenye matendo unatenda kitu kingine. Mungu anamwambia Ibrahim, sasa najua kwamba unanipenda kwa sababu hukuninyima mtoto wako.
Nilivyokuomba ulikuja ukanipa. Imani kwenye matendo. Watu wengi kwa nini wamekaa kwenye hali ya umaskini? Kwa sababu wameshindwa kuweka imani kwenye matendo. Hawamwamini Mungu. Maana ya Isaka ni nini? Isaka katika ulimwengu wa roho ni vitu vyako vyote. Vitu vyako vyote. Saizi watu hawamwamini Mungu kwamba nikiuza nyumba yangu nikampa Mungu, Mungu atanipa nyumba nzuri zaidi. Hawamwamini. Nikiuza gari langu Mungu atanipa gari jingine zuri. Hawaamini. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa unaamini lakini wakati wa kuuza ukaona hapana, haiwezekani. Sasa hizi unaweza kuona Isaka wako umeweka mfukoni mwako. Kutoa Isaka wako kwambia namtolea Mungu kwa maana naamini ya kwamba atanibariki. Hapana, ila namwamini Mungu. Sasa kama unamwamini Mungu umeshindwa kumtolea kilicho bora, then wewe sio mtu wa imani. Imani lazima iambatane na matendo. Imani lazima iambatane na matendo. Unawaza nini kwenye ufahamu wako? Unaweza kuwa unawaza vitu ambavyo sio imani. Yaani mimi nikimtolea wewe, nikitoa yote hii nitapata wapi nauli? Hamna imani. Hamna imani. Hivi nikifanya hivi nitapata? Hamna imani. Imani lazima iambatane na matendo. Unachokiwaza ukakitende kwa sababu unamwamini yeye kwamba atakupa. Ibrahim, Biblia inasema alimwamini Mungu ya kwamba yeye aliyempa Isaka atampa Isaka tena. Yeye aliyempa Isaka atampa Isaka tena. Kanisa liamke kwa ajili ya kumwamini Bwana tena. Kujua kwamba ulicho nacho ni Mungu amekupa. Ukimrudishia kwa imani ni tendo lile, unaruhusu milango mingine kufunguka kwako. Swala la imani kuweka kwenye matendo halihitaji maelekezo, ni jambo ambalo linatakiwa lizaliwe ndani. Ukimwekea mtu maelekezo ya matendo ya imani ni kama vile kumfanya mtu afanye kwa maumivu. Lakini ukimwamini Mungu wala huumii kumtumikia yeye. Kwa sababu gani? Unamwamini yeye aliyekupa uhai, atakupa uhai zaidi kwa ajili ya kumtumikia. Ni lazima tujue kwamba garantia ya maisha yetu ipo kwenye kutumika. Akasema tawi linalozaa nalisafisha lizidi kuzaa sana. Unapozidi kumtumikia Mungu unazidi kufanya uzae. Watu wengi wanauliza kwa nini mimi napitia haya? Je, wewe unamzalia Mungu matunda? Wewe ni mtu wa imani? Imani yako tunaona matendo ya imani kwenye maisha yako. Biblia inasema hivi, nitakubariki. Anamwambia Ibrahim, nitakubariki na wewe ufanyike baraka. Je, kwenye baraka hata kile kidogo Mungu anachokubariki huwa kinafanyika baraka kwenye ufalme? Ni swali jiulize. Lakini siku Mungu akikufunulia siri ya ufalme ukajua namna ya kumbariki Mungu na unavyofungua milango, utaruhusu wingu kubwa sana la baraka. Kwa unapoambiwa kwamba unabarikiwa leo, ni lazima ukubali imani kuiweka kwenye matendo. Ulicho nacho unaweza kumtolea Mungu. Ulicho nacho unaweza kumtolea Mungu. Hapo ukikubali tu kumtolea Mungu ukaweza kuiweka imani kwenye matendo, huwezi kuwa kawaida. Kwa nini watu ni wa kawaida? Kwa sababu shilingi moja yao hawaifikiri kwamba watakuja kumpa Mungu, ila wanamsubiria Mungu akiumwa ndio amfuate, amwambie Mungu niponye. Leo hii laana iko mfukoni mwako, kwenye kile ulichokishikilia hautaki kumpa Mungu. Halo, nimesemaje? Ndio, yani laana umeishikilia mwenyewe. Kwa Mungu alichokubariki hautaki kumtolea, ni laana umejishikilia nini? Lakini pia baraka ipo mfukoni mwako. Mwambie jirani yangu, baraka iko pia mfukoni mwangu kwa nilicho nacho kumtolea Bwana.
Nimezishikilia mimi. Mwambie jirani yako, baraka na laana nimezishikilia mimi kwa kuto kumtolea Mungu. Na muamini, ila matendo ya imani ya kutoa ni magumu. Hapo hapo ukishaanza kutoa, shetani anakuja anakuletea mazingira. Ukitoa, kwani hatusikii huko mitaani watu, mchungaji akisisitiza sadaka, wanamwambia mchungaji anapenda pesa. Mtoe Isaka. Mungu hatakuacha, atakuachia Isaka, atakupa na mwanakondoo. Imani kwenye matendo. Mwambie jirani yako, imani kwenye matendo. Mwambie jirani, mbona mambo ya kutoa unanyong'onyea sana? Changamka, jisikie furaha. Yaani mtu shilingi 100 yake na Mungu wangu inasemwa 100 yangu kwenye pochi. Sikiliza, hiyo 100 ukiitoa unaleta milioni. Jifunze siri za ufalme. Mwambie jirani, jirani, hiyo 100 ulionayo ukitoa kwa imani inakuwa ni matendo ya imani. Hiyo 100 inakupa milioni 1. Lakini mwambie hivi, ukikaa na hiyo 100 yako, laana. Wengi hela zao wanakula hela za laana, wanavaa nguo za laana, wanajipamba kwa laana. Kwa sababu gani? Vitu vyao havijatoka kwenye baraka. Hawakuanza kumtolea Mungu kwanza ndio Mungu awabariki wakafanya vitu. Wanaanza kuvitumia vitu, alafu vinavyobakia ndio wakamtolea Mungu. Laana. Na ndio maana haviji vingine, vinaenda alafu vinafanya nini? Vinaenda vinafanya nini? Sema amina. Sema amina. Imani iliyo na matendo tunafanyaje Bwana Lemsi? Leta maiki.
Imani ili iweze kuwa na matendo, lazima tuvidhihirishe vile ambavyo tunaviona au kuviamini, kuvileta viweze kudhihirika katika ulimwengu wa mwili.
Asante. Mtu wa imani tutamuona wapi?
Mtu wa imani tutamuona katika ulimwengu wa mwili kupitia matendo yake.
Asante, piga makofi. Huwa unawaelewaje wale watu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shalom. Shalom washindi. Nimeokoka, nampenda Yesu. Nimeokoka, nampenda Yesu. Na kwenye ibada haji. Huyo mtu namuelewaje?
Hampendi Yesu kama anavyoongea.
Na sio mtu
Wa matendo, sio wa rohoni,
sio wa imani. Huyo mtu ni wa imani, sio wa imani?
sio wa imani.
Kwa nini sio wa imani?
Kwa sababu imani unachokiongea, yani unachokiamini, unatakiwa ukiongee na ukidhihirishe kwa matendo.
Asante, pigie Yesu makofi. Unachokiamini lazima ukiongee na ukidhihirishe kwenye nini? Kwenye matendo. Likikosekana moja baada ya hapo, imani imekamilika haijakamilika?
Imani haijakamilika.
Imani haijakamilika. Ukisoma neno ukalielewa, ukaliongea, usiliishi, imani haijakamilika. Asanteni sana. Nyinyi mnaishi kwa imani. Nyinyi mnaishi kwa imani. Mnaishi kwa imani mnavyojiona. Kaa hapa, simama. Nyinyi mnajionaje? Nyinyi mnajionaje? Mnaishi kwa imani au mnaishi kwa imani?
Sisi tunaishi kwa imani.
Mnaishi kwa imani. Kwa nini mnasema mnaishi kwa imani?
Sisi tunajiona tunaishi kwa imani kwa sababu hata pale tusipokuwa nacho tunaamini kwamba Mungu atatupatia kupitia zile kazi tunazozifanya. Kwa hiyo tunaenda kuzifanya kazi ili tuweze kupata kile ambacho tunaamini kwamba tutakipata.
Unaelewa, unaamini, hautendi. Kwa sababu gani? Muda unaofanya vile vitu jilalo lolote, muda wa ibada ni laana. Kwa mfano, Wote wanaofanya kazi wakati huu wa Jumapili, hasa hasa Jumapili, wakati huu yule anayelima ni laana. Tunakubaliana, tukubaliane? Aliyopo shambani saizi ni nini? Ni laana. Saizi waliopo saizi wameenda kuogelea saizi, si bichi gani? Ni nini ile? Ni laana. Kwa sababu gani? Wanafanya kitu sahihi kwa muda usio sahihi. Huwezi ukamwibia Mungu. Unaamini, lazima uweke kwenye matendo. Asante. Weka maiki pale. Haya.